Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Alipokuwa mzima alikuwa ni mtu hakubali kukaa ndani ya nyumba, hutoka huenda kutafuta, hata kama ni kwenda kumngojea mtu mahali, lakini ataenda, hatavunjika moyo, ataenda, atapata, ataleta, atakosa pia atarudi nyumbani. Shida tungu nzima, hata yafikia hatua mwenye nyumba pia yuataka pesa zake, hajapata mzee, yuaja pale mwenye nyumba yuaja toa maneno ya ukali, yuasema tokeni, mimi nataka nyumba yangu, tokeni. Wakati ule nilipokuwa tumepatana hakuwa na maradhi, alhamdulillah, akapata watoto wawili. Yaani natamani sahihi hali yake irudi kama pale nilipompata. Nilimpata apeleka bajaji mwenyewe. Yuweza inuka akaenda chooni, arudi kutoka chooni avae nguo mwenyewe. Sasa hii changamoto ni sana, hata nguo hawezi vaa chooni mpaka nimpeleke, nimuogeshe, haja kubwa ni mimi nimpeleke, nimsafishe.
Mtazamaji, baada ya kuzungumza na father, si ndio, wa familia, sasa huyu hapa mke wake, tumerudi tena kwa upande wake kuweza kujua zaidi ya kile ambacho mlikuwa mmeuliza kwenye habari yake, lakini pia tujue na mengineyo ambayo hatuyafahamu waliopitia yeye na mume wake pamoja na familia yake. Habari za sasa?
Nzuri, kwema.
Kwema. Unaendeleaje wewe na familia yako kwa ujumla?
Tuendelea vizuri kwa sasa.
Tuliondoka majuzi, tuliwaacha hapa tukiwa tumeshafanya mahojiano. Nataka nijue toka majuzi mpaka sasa hivi nini kimebadilika na nini kinaendelea na hali ya mgonjwa wako kwa ujumla ikoje?
Kwa kweli hali ya mgonjwa wangu imebadilika kidogo, nashukuru. Na pia twapata chakula na pia twaishi katika hali nzuri kidogo, si kama tulivyokuwa hatujakuja huko.
Tupo tofauti wa huko ulipotoka, maisha jinsi yalivyokuwepo na baada ya kufika hapa na hasa baada ya kupewa michango.
Ilikuwa shida sana tulivyokuwa kule, kwa maana mzee alikuwa maradhi yamemwanza, hata yashindwa hata kutoka, hawezi kutoka, chakula kupata shida, changamoto, watoto pampers, maziwa, shida tungu nzima. Hata yafikia hatua mwenye nyumba pia yuataka pesa zake, hajapata mzee, yuaja pale mwenye nyumba yuaja toa maneno ya ukali, yuasema tokeni, mimi nataka nyumba yangu, tokeni. Mzee amwambia niko katika hali ngumu sasa hivi, mimi ni mgonjwa, nisubirie, nikipoa utapata pesa zako. Lakini mwenye nyumba hataki kujua.
Kuna fedheha yote ushaipata ukiwa na father huyu?
Fedhea ni hiyo ya mwenye nyumba mara kwa mara hutujia, hutoa maneno ya ukali pale, ataka nyumba yake, ataka pesa, ama aidha mawili, nyumba yake ama umpe pesa.
Kwa ndugu jamaa haujawahi kutana na kero ya aina yoyote, aidha hata kusemwa katika namna yoyote tu baada ya kuwa na mume wako huyu?
Sijapata kero ya aina yoyote, lakini alikuwa akipata tabu mzee pamoja na mimi na watoto wangu
Tabu za maisha.
za maisha.
Hivi ndoa yako ilikuwaje wewe pamoja na mume wako? Turudi nyuma kidogo, wakati mnaoana ilikuwaje kipindi hicho?
Ilikuwa ndoa tu ya kama kawaida, lakini kivyangu mimi niliona ni mtihani pia. Kulingana nilimwacha mume wa kwanza kwa kuwa nilikuwa simuelewi katika maisha kwa kweli.
Yule ulikuwa umeoana naye ama mlikuwa mmezaa tu?
Yule alikuwa amenidanganya katika
Hamkufunga ndoa?
hatukufunga ndoa.
Kwa mlizaa tu mtoto. Ugumu ulikuwa ni nini kutoka kuachana naye yule mpaka kuolewa na mume wako huyu wa sasa hivi?
Alikuwa simuelewi kwa maana alikuwa najua ana kazi, badala aniangalie mimi hasa kama mke wake.
Na siku hiyo wakati mnafunga ndoa ilikuwa ni ndoa gani? Yaani ndoa gani ikimaanisha mlifunga ilikuwa sherehe kabisa, watu walialikwa, ama labda ilikuwa tu ndoa ya haraka basi mkawa mmeshamaliza mkaona yasiyo mambo mengi?
Ilikuwa ndoa tu ya haraka.
Ilikuwa ndoa ya haraka. Hakukuwa na sherehe.
Hakukuwa.
Okay. Hiyo mlichagua nyinyi kwa sababu wewe ndo ulitaka ama labda mume wako ama ilikuwa?
Kulingana na pia ukitaka ndoa ya ni hino kubwa ni mpaka uwe una pesa, na mzee alikuwa hana pesa.
Okay. Watu wengi wamekupongeza sana, wamesema umefanya jambo la busara sana na la utulivu sana kumchagua huyu mume wako, na wamekupongeza sana. Lakini kingine ambacho nilikuwa nataka afahamu juu ya hii story ya maisha yako wewe na mume wako ni iliwezekanaje mkachelewa pale kuwapata watoto waliokuwa wanasema kwamba mlikuwa kwenye mahusiano kwa miaka 15?
Hakuwa hatujaamua kuzaa.
Okay. Lakini pia ni kweli mlikuwa kwenye miaka 15? Haya ni maswali mawili tu ambayo watu yanawachanganya na nimekuja kukuuliza kwa niaba yao ili tu waweke sawa, kwa sababu miaka 26 ukitoa 11 inakuja kupatikana kama miaka mingapi hivi inabakia? Inabakia kama miaka 15 hivi. Ina maana wewe uliolewa ukiwa na miaka 15? Na huyu mtoto wa kwanza ulimzaa kipindi gani kama ulikuwa na miaka 15? Kwa sababu sasa hivi ana miaka 9, si ndio? Yani ilikuwaje kuwaje hapo? Mtoto wa kwanza ulipata ujauzito ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 14 hivi.
Okay. 14. Aha, na father ulivyokuja kuwa naye ndo ukiwa na umri gani? Mume wako huyu.
Father alikuwa na kama 20.
Father akiwa na umri gani kwa kumbukumbu zako?
Wajua, kusema la kweli amesahau ile miaka, hata mimi pia imenipita ile miaka, naona. Lakini kusema la kweli tulivyokaa sisi hata tumesahau kama miaka 15 kweli ama ushaona eh? Lakini
Asilimia kubwa ya watu walivurugwa kwenye upande huu, walichanganyikiwa, wakajaribu kupiga mahesabu pale, akaniambia kamuulize tena labda atakuwa amechanganya.
ni kweli tumechanganya.
Sawa.
Nilipomuoa yeye ana miaka 22, ana miaka 22 nilipomuoa, ushaona. Sasa ile kukaa na nini na haya maradhi, ushaona, hata ile miaka ya kuja kupata watoto baadaye ndio sikujua sasa ni miaka 15, miaka 5, miaka, ushaona. Naam.
Sawa, mama mtu, tufahamu, tupe utofauti wa maisha kabla ya mume wako hajaanza kuugua haya maradhi ya kansa na baada ya kuugua. Tusimulia kati akiwa mzima alikuwa ni mtu aina gani? Tupe sifa zake zote.
Alikuwa ni mtu, alipokuwa mzima alikuwa ni mtu hakubali kukaa ndani ya nyumba, hutoka huenda kutafuta. Hata kama ni kwenda kumngojea mtu mahali, lakini ataenda, hatavunjika moyo, ataenda, atapata, ataleta, atakosa pia atarudi nyumbani vile vile, lakini siku ati alikuwa yuakaa nyumbani, hakai nyumbani, yatoka enda tafuta riski
Kwa hiyo mara kwanza wakati unakutana naye alikuwa ni dereva bajaji.
kabisa.
Okay. Sawa. Na ukampenda ukaona sasa hapa bora uanzishe mahusiano yako kuliko kukaa na vijana ambao wanakusumbua sumbua.
Kabisa, vijana hawana maana. Utapata vijana mtasumbuana tu. Utasumbuana naye humuelewi, akija yeye mara ni mtu wa simu nyingi, mara atakwambia mi kule kule kazini napoa nyumba niketi, mara ukimpigia simu umwambie nitumie pesa hatumi. Hata hizo simu zenyewe hakupokelei, wekea namba busy ama hata kuzimie kabisa.
Ana taarifa kama umeolewa, una familia yako na mtoto wako, mtoto wake na wako ambaye mlizaa pamoja bado anahudumiwa hapa pako mume wako?
Anayo hakosi.
Waga
Alikasirika, samani, alikasirika sana, kwa nini huyu ameolewa. Akawa anatupigia simu za kunitukana na nini. Nikamwambia, lakini kama wewe ungekuwa kweli ni mwanamume usingemwacha huyu atoke, atoke kwako, ushaona, na ungemuoa kihalali, kwa sababu huyu alikuwa amwambia kila siku, ushaona, alipokuwa anafanya kazi ye mwenyewe huyu mama ya kampuni ile ya nini, Pine Oil, Alikuwa ametoa pesa kusudi amwambia hii hapa tulete mwalimu unioe kihalali, akakataa yule. Sasa mimi nilipompata mimi alikasirika, kwa nini? Ataka mtoto wake, wakati mtoto wake hamsaidii hata na kichongoo cha skuli hamsaidii, shaona.
Kuna chochote, ajui mtoto anakula nini, anavaa vipi, kila kitu.
Basi tukapelekana sana mbio kisheria na tukamshinda, mimi nikamshinda, na akachana na bibi yangu mpaka sasa.
Ulimshinda kama kumchukua mke ili wewe ubaki naye, ama ulimshinda wewe kubaki na mtoto wake?
Nimshinda kwa mke ni wangu na mtoto ni wa bibi yangu, ndo aliyemlea, shaona, kisheria ndo likamshinda,
Kwa nini uliamua kupambana kwenye engo hiyo hapo? Tujue labda kwa kina zaidi.
kwa sababu ilikuwa ni kero, saa yote ananikera na saa yote anataka anamkera huyu kwa simu. Ndo nikamwambia sasa itabidi ustop. Nikapeleka nini kule mashtaka yangu kwa CIA, shaona.
Mashtaka yako.
Ndo hiyo kidogo akajamu akachana nayo hayo mambo. Naam.
Sawa, tufahamu kwenye mahusiano yako ya ndoa wewe na mume wako, ni kipindi gani kilikuwa cha amani zaidi ambacho huwezi kuja kukisahau kabla ya kuanza kuugua?
Anapotoka anaponiaga pale nyumbani nabaki na watoto, ananiambia mimi naenda tafuta riziki. Hata nikipigia simu yangu wapokea. Na pia hurudi nyumbani kwa wakati, kama ni saa 12 ni saa 1 hurudi nyumbani kwa wakati. Sasa hiyo yanipa amani ndani ya moyo wangu. Ile nikikupigia, unaponiacha ndani ya nyumba, nikikupigia simu hupenda mimi moja kwa moja upokee simu yangu. Lakini ninapokupigia alafu usipokee, na hata labda hukusikia, lakini unapoiona simu unirudishie, hunirudishie, hilo ndo laniudhi katika nafsi yangu. Na si mimi, nafikiri watu wengi duniani huwa hawapendi dharau kama hizo. Unapokuwa na mwandani wako, kama ni mume wako ama una mahusiano naye, ni mke wako, anapokuacha ndani ya nyumba, anapoenda kazini, hata akipigia simu bibi yako lazima upokee. Usipopokea unampa yani wasiwasi fulani, fikra nyingine ambazo sizo. Labda hata una mambo mengine muhimu, badala upokee umuelezee mwenzako, hupokei. Sasa wampa mambo fikra ambazo akuwazie wewe mabaya, na filhali huna huo ubaya. Sasa mimi huwa hupenda katika maisha yangu mume wangu anapotoka ndani ya nyumba niacha, anambia nenda mahali fulani, nenda tafuta riziki. Mimi mwenyewe nikikupigia simu huwa napenda moja kwa moja pokea simu yangu, uniambie niko mahali fulani na nitakuja saa fulani ama niko na kazi. Hivyo tu nasikia raha ndani ya nafsi yangu kuliko hiyo dharau. Usishike, mimi nitakuwazia ubaya na filhali huna ubaya.
Kwa hapa amani imetawala kabisa.
Imetawala kuliko yule mwanamume wa kwanza yule nilikuwa naye, hana maana kabisa.
Unamchukia ndani yako?
Kabisa.
Kweli. Alikuumiza kwa kiwango kikubwa sana.
Sana sana.
Hautamani hata kumuona.
Sitamani.
Na wala mtoto wake hautokuja kumruhusu akaenda kwake.
Sitokuja, labda yeye mwenyewe ndo aseme, yani
Mtoto mwenyewe.
aweke shida mpaka atake kwenda kwa babake, lakini mimi siwezi mruhusu kwenda kwa babake. Hakujaliwa kumnunulia hata maziwa, nguo, kalamu ya skuli, raba, hakujaliwa kumnunulia. Na hata kunilipia nyumba aliyokuwa amechukua yeye hakuweza kulipa, ilibidi mimi nimdanganye mwenye nyumba na filhali amwambie mimi namtoa mke wako, na filhali mimi nishapata pesa kule ya kampuni namlipa mwenye nyumba, lakini nampanga maneno mwingine, mwambie mimi mke wako hajanilipa na we hujanilipa na namfukuza mke wako kwenye nyumba, lakini mimi nilikuwa nishamalizana naye mwenye nyumba.
Kuna hofu yoyote unapata juu ya hali ya mume wako?
Hofu nilionayo ni huzuni tu, nataka yani apoe arudi hata kama zamani. Wakati ule nilipokuwa tumepatana hakuwa na maradhi, alhamdulillah akapata watoto wawili. Yaani natamani sahihi hali yake irudi kama pale nilipompata.
Nilimpata apeleka bajaji mwenyewe. Yeye aiza inuka akaenda chooni. Arudi kutoka chooni avae nguo mwenyewe. Sasa hii changamoto ni sana, hata nguo hawezi vaa chooni mpaka nimpeleke, nimuogeshe. Haja kubwa ni mimi nimpeleke, nimsafishe. Akitaka pia haja ndogo hawezi, mpaka nimletee kitu ajisaidie. Sasa nasikitika sana sasa hii.
Allah akupe pepo mke wangu, Allah akupe pepo inshallah taala. Allah atakupa pepo, atatupa pepo duniani na kesho akhira, na Allah akuzidishie imani. Ukisema hivyo wanifanya nitake kulia. Usiseme sana, usiseme mke wangu, usiseme.
Nini, kwa sababu gani?
Nalia kwa sababu ile furaha. Ndio maana mimi siwezi iacha familia yangu kaka Zahir, siwezi nikaiacha familia yangu. Nikijiangalia mimi mwenyewe ni shida tupu, ndivyo hivi nilivyo, mlemavu, alafu na maradhi haya, shaona. Ndio siwezi kuacha familia yangu kabisa, siwezi.
Kwa upande wako ushakata tamaa hata siku moja, aidha labda ukasema haya maisha yataisha hadi lini kuhangaika kumhudumia mume wako?
Sijakata tamaa, najua Mungu yupo, ipo siku moja atamuinua inshallah. Alikuwa akitembea hata na magongo, crutches zile alikuwa akizibeba. Hawezi tena sasa hii. Hata akitaka kwenda nje, kwenda mahali popote ni mpaka umsukume na ile gari yake wheelchair ile. Sasa hii hawezi, lakini iko siku moja Mungu atatusaidia, haswa zaidi kwake, atamsaidia, atampoza maradhi inshallah. Na atatembea hata kama na zile crutches, atakuwa mwenyewe akitoka akienda chooni, akioga, akirudi, akitoka, na kama vile vile mwanzo akiniaga nenda angalia riski.
Umeshakaa naye kwa muda gani kabla ya kupata haya maradhi? Yaani toka umeoana naye mpaka kipindi gani ambacho ndio ilikuwa kipindi ambacho uko mzima kabisa hana tatizo lolote, baada ya hapo ndo maradhi yakamwanza?
Kama yule mtoto wake mdogo yule msichana, tangu sijapata ujauzito wa yule mtoto mdogo mpaka yule wa kwanza, mpaka akiamzaa, yeye ndo alinipeleka hospitali, yeye ndo aliketi na mimi kule hospitali nikifanya operation, siwezi, nikarudi nyumbani. Na yule wa pili vile vile alikuwa maradhi hajamwandama sana, lakini huu wa pili nilipotoka hospitali ishapoa na operation pia, operation yangu ishapoa, ndo pia maradhi ndo akaja. Mimi mwenyewe ili swala lake nikalifikiria, nikamwambia huu uvimbe, madamu mimi ushamalizana na mimi kunipeleka hospitali, watoto, ma operation nishapoa, tuangalie hali yako na wewe, hakuna mwenye kusaidia ni mimi. Wewe twende tung'ang'ane na wewe, mimi swala langu lishaisha. Ndo nikaanza kung'ang'ana na yeye kumpeleka hospitali. Namwambia usikae hapa kuumwa, wahuzunika. Na mimi pia vile vile kwa upande wangu nahuzunika, hatuna pesa, hata kununulia maji mwisho wa mwezi 1000 ulipe hatuna, mwenye nyumba huja kuturudishia. Twende tuangalie na hospitali, tuhangaike na hospitali na swala lako, ufanikiwe, urudi hali yako kama zamani, upate kuangalia watoto wako pamoja na mimi na we mwenyewe ujipiganie nafsi yako. Usiketi bure tu na maradhi ndani ya nyumba, hakuna mwenye kuja kutuangalia. Wewe twende tuamue, twende mbio wenyewe.
Ukiachana na hapa Dar es Salaam Tanzania, kuja na mume wako mkiwa mnaomba huko na kule watu wawasaidie. Kenya pia mlisha kufanya hivyo, kuingia mtaani, mpo na hii speaker yenu mnatangaza kuomba msaada ukiwa na mume wako?
Kenya hatujawahi
Manake kwa mara ya kwanza ni hapa Dar es Salaam.
kabisa. Kwa maanake ndipo tulipoona ni mahali kwenye amani na imani.
Tunataka tufahamu sasa, kwa upande wako ndugu zako wanakusupport chochote juu ya hili ambalo wanampambania mume wako? Wanakuunga mkono pia?
Wananiunga.
Walipata taarifa kwamba mmekuja huku Dar es Salaam? Hawakukuuliza kwa nini na familia yote mmebeba?
Hawakuniuliza.
Wanamuunga mkono samani, ndugu zake wamuunga mkono kama ndugu zangu, lakini Si kifedha, si kwa pesa, ni kwa mdomo ndio wamuunga mkono, wanaomba Mungu, kwa sababu pia wao hali zao si mzuri, yani kimaisha, yani hawana uwezo. Hiyo tu.
Sawa, watu wamekupongeza, wamependa imani yako na jinsi ambavyo una subira, kwa sababu sio rahisi sana kwa mama wa umri mdogo kama wako kuvumilia haya ambayo unapitia, na ndio maana mume wako anakuombea sana hapa na anaendelea kushukuru kila siku, kiwango ambacho akikaa kikufikiria anatamani hata kulia. Nataka nifahamu, si ndio, kitu kimoja tu ni kwamba kwa sasa hivi hapa mnaishi, mnaendelea na kila kitu, lakini kipindi cha kwanza kabisa wakati mume wako anaanza kupata ile tatizo, ulimuonea wewe ama yeye ndo alisema mimi najisikia hivi na vile na vile? Tusimulie dalili za mwanzo kabisa kati tatizo lake la mwanzo.
Yeye mwenyewe wajua, katika maisha mtu tatizo lake la mwili wake hata kama limejifichapi, yani kwanza na kwanza atakana, na hiyo ndo sheria, atakana yeye mwenyewe ndo ajitambue, ajizingatie yeye mwenyewe. Sasa yeye mwenyewe ndo aliona hiyo dalili ya kufura, na mimi kama macho yake ya pili pia kwake yeye nikaona na yeye akahisi, na yeye ndo mwenye ile tatizo, ndo akasema hili tatizo laniuma sana. Na nikiangalia kweli kadri siku zinavyopita ndo ile tatizo lazidi kuleta matatizo mengine mengine kama kutoa maji, kutoa damu.
Hiyo si ni hatua kubwa kabisa kwamba tayari ishapasuka. Kwani wewe mwanzoni wakati unaona ulikuwa umeona kama uvimbe tu ama tu ghafla ukaona kitundu kimepasuka?
Mimi nilikuwa naona uvimbe na vipelepele, anambia ni vitoboe, namwambia la, usivitoboe. Kamua, namwambia hii kitu ni ngumu sana. Palikuwa ni pagumu, palikuwa pagumu sana. Namwambia hapa mahali mpagumu. Yeye mwenyewe pia akishika yasikia ule uvimbe ulivyokuwa mgumu.
Samahani, nimerekodi picha kwenye ile simu, nitakuonesha ule uvimbe ulikuwa umefura, umefura sana ilikuwa. Hiyo ni muhimu pia iki watu waone, tafadhali.
Sawa sawa, hamna shida.
Sasa uvimbe huo ulikuwa umfura sana. Mwishowe ukaanza kutoa maji, ukaanza kutoa damu. Namwambia basi hapa si mahali pa kuchezewa hapa. Hapa takana ni daktari tu yeye ndo apangalie, lakini sio mimi nipaguseguse na mkono wangu ule iweza kuletea hata infection.
Toka tatizo limemwanza mpaka siku anakuja kuamua kuanza kwenda hospitalini, ilikuwa ni zaidi ya muda gani amekaa? Yaani bila kwenda hospitalini, mnaona tu tatizo laongezeka mpaka siku mnapokuja kuamua sasa hivi tuende hospitalini, ilikuwa ni makadirio ya muda gani? Aidha mwaka mmoja au miwili?
Au miaka miwili.
Yaani hiyo bila kwenda hospitalini wala nini. Ilikuwa mnajua ni kiupele tu ambacho muda wote kitaisha.
Kabisa.
Lakini siku zinazozidi kwenda unaona jambo lazidi kuwa kubwa.
Lazidi kuwa kubwa.
Na baada ya kuona imepasuka sasa mkaona issue ni serious, tuende hospitalini. Wakati huo ulikuwa haujui kama hii ni kansa.
Kabisa. Kwa
Na wala ulikuwa hauna taarifa yoyote kwamba kuna kitu kinaitwa kansa, kwamba kinaweza kutokea kwenye familia yako.
taarifa kuwa kuna kitu chaitwa kansa nilikuwa nikisikia.
Uliposikia kwa mara ya kwanza mume wako ana kansa, hali ilikuwaje kwa upande wako? Ile unapokea taarifa kwamba bana, nimeambiwa hii ni kansa. Hali ilikuwaje kwako? Kama mama, ukizingatia na watoto wadogo wakati huo ndo kwanza umetoka kujifungua.
Nijisikia nafsi yangu ina huzuni, lakini nitafanya nini? Ni mambo, ni amri ya Mungu. Huwezi epuka. Lakini nilikuwa na huzuni sana. Na kisha pia sikuvunjika moyo, nilisema inshallah iko siku atapoa.
Sawa, kwa kufungia fungia, naomba tusimulie mapito mazito ambayo umepitia nayo wakati ukiwa na familia yako, mateso yote ambayo umepitia baada tu mume wako hali yake kuwa mbovu na kushindwa kwenda kufanya kazi, kujitafutia riziki. Mapito gani mazito ambayo umekutana nayo?
Hata Alikuwa tuweza lala na njaa bila chakula. Pia umeme hakuna, tumekatiwa, twalala na giza.
Hadi saizi imekatiwa umeme.
Hadi saizi tumekatiwa umeme. Na hilo deni la mwenye nyumba kututupia vyombo, yani watutishia atutupie vyombo nje, tumpe nyumba yake, abaki na nyumba yake, ama atutilie kufuli kwa nje, ukija umetoka, ukija pako mtafute. Vipi mbona tuntia kufuli yetu, wewe untia kufuli yako kwa juu?
Hujasikia?
Sawa bwana, mimi nashukuru kwa muda wako, lakini pia unaweza kuambia chochote tu Watanzania na wasiokuwa Watanzania ambao wamefikia hatua kukuchangia chochote kitu kutoka pande zote, waambie lolote.
Nyinyi mkatambue. Wajinga wakubwa, hebu tokeni nje.
Ningependa mtuchangie, twaomba michango yenu, mtusaidie kwa hali na mali. Hii ni sadaka ambayo haiishi kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mwajiwekea pepo yenu hapa duniani na kesho akhera. Haswa hasa msaidie sana. Mimi nasikitika na mume wangu vile alivyo, hana kazi, hana bazi, na hata afya yake mwenyewe yenyewe ni tatizo.
Sawa mtazamaji, sisi tunaishia hapa kwa sasa hivi hapa, lakini yote umeyasikia, maisha yao wanaopitia umeyasikia. Ombi langu mimi ni kuendelea kuwasupport, kuwasaidia, na namba za simu ziko hapo chini. Chukua sasa hivi tuisaidie familia na Mungu atakubariki zaidi. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Peter Montana. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.